We mzee, hebu nikuulize, ati jana ndiyo Dende apigwe na akina Junet na Kimani Ichung'wah, alafu leo Jane Njeri, women rep huko hivyo pande za Kirinyaga, akuje kumtetea, na Njeri ni morio wa Gachagua. Okay, achana kwa kapart kwanza. Yaani wewe unasikia aje? Leo sasa usikii Njeri amechapanisha aje Junet na Ichung'wah. Juu sasa yeye ana argue that hawa wasee badala ya kuangalia vitu important wanakuja kupiga huyu Bazenga based on mirengo, based on huyu mtu ana support pande gani. Sasa leo Njeri amekuwa ana argue aje that viluko hivyo kwa bunge wako na equalization fund, lakini sasa achana hiyo part si important. Ile part important hapa ni ati Njeri amekuwa anasema that 12 years later devolution bado ni kama haifanyi kazi because water is a devolved function, lakini hakuna anything yenye inaweza onekana iseme ati imefanya kazi hiyo terms ya maji. Ai, lakini Njeri, unajua sisi hatunanga noma na maji sababu hata wananchi wengi wenyewe ndio wanakuanga maji. Okay, achana kwa kapart. Sasa usikii amekuwa ana argue aje that ikikam ni kwa shughuli za kunini za kuangalia mtu kama Dende haufai kumpiga at juni budget committee. Kwanza hadi amekuwa anasema na struggle, sijui nimuite former ama nisimuite aje, juu nimecheki bazenga mwingine hapo anaitwa Atandi. Uanga very bad. Atandi ndiye ameingia mboka penye Dende alikuwa budget committee ilikuja ikamvotia. Sasa hizi vile tunabonga Dende ni MP wa Kiharu, but unajua jana tulisema that mtu wa kuperform ataperform regardless of akona kiti ama hana, ataperform. Na bado sikii saa leo sasa Njeri mi hata kama kuna kitu nangoja ni comeback za Gachagua kwa hiyo mambo ya chapati, lakini hebu achana kwa part si important. Leo Njeri mwenyewe amekuwa anasema that haelewi ni aje ati president anaweza kuwa na make ma declarations zenye kulingana na Njeri aoni kama zina make sense at sasa ati mashine ya kutengeneza chapati 1 million wanga bad. Na sio huyu ni foot soldier ashaanza kuongea mbaya. So jue penye Gachagua yako saa hizi akwa tu ile design ya amrejeshi alisema atawapatia chapati. Okay, wachani hiyo part si important. Una get? Sasa akina saa Njeri saa amekuwa anasema that akina Junet bana ni wase wenye wakikam kupiga ubazenga based on accusations sio poa, because hata mara ingine kuna siku yenye mpaka wabunge walibebana moja kwa moja wakaenda kwa Dende. Si ati mara ya kwanza wanaenda ku benchmark, like ni kitu wanafanyanga, na ndio maana anasema mtu wa kuperform ni mtu wa kuperform atakoendeaje. Uanga very bad. Hebu acha tungoje Gachagua. Nataka sana kusikia Gachagua akiongea mambo ya chapu. We mzee, hebu nikuulize, ati jana ndiyo Dende apigwe na akina Junet na Kimani Ichung'wah, alafu leo Jane Njeri, women rep huko hivyo pande za Kirinyaga, akuje kumtetea, na Njeri ni morio wa Gachagua. Okay, achana kwa kapart kwanza. Yaani wewe unasikia aje? Leo sasa usikii Njeri amechapanisha aje Junet na Ichung'wah. Juu sasa yeye ana argue that hawa wasee badala ya kuangalia vitu important wanakuja kupiga huyu Bazenga based on mirengo, based on huyu mtu ana support pande gani. Sasa leo Njeri amekuwa ana argue aje that viluko hivyo kwa bunge wako na equalization.